Mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.
Ya leo siyo ya jana.
Shalom shalom, wandugu wapenzi, mahali kote muko, ninawasalimu katika jina la Bwana Yesu Kristu, mfalme wa wafalme, Yeshua Mashia. Na sisi tunaitwa kwa neema ya Mungu Apotre KAHOLLY Timothée Masudi, niko representant legal wa communauté naitwa Hema la Makusanyiko ama la Tente d'Assignation. Ofisi yangu iko Kongo pale Bukavu, na leo kwa neema ya Mungu tunashimamia kanisa naitwa Hema International Church Trondheim, Norway. Nikusema tuko Norway hapa. Haleluya. Na tunashukuru Mungu kwa sababu tumepata kibali kubwa kutokea kwa Mungu kupitia channel nzuri tunaitwa Swahili Gospel TV. Nasema tena Swahili Gospel TV. Nikusema ni channel kubwa yenye na support injili mu Europe mzima. Ni watu wenye tulikuwa natafuta miaka na miaka, watatusaidia, watatusapoti ili kazi ya Mungu iendelee, kwa sababu tunajua leo hii tunaishi katika ulimwengu wa media. Hata kama una injili namna gani, una upako namna gani, kama una watu wanakusapoti kwa hali ya kimedia, huduma yako itazunguruka. Sisi tumepata neema, tuna Swahili Gospel TV iko hapa Trondheim. Hallelujah. So kwa leo nina neno tutaongea mafaa ya kuwa Mkristo. Kwa nini kuwa Mkristo? Ni maswali watu wanajiuliza. Twende kanisani, tuombe Mungu. Sasa mnatusumbua. Kwa nini tuwe Wakristo? Kwa nini tumwamini Yesu? Mtuachie maisha. Kwenye ma TV mko, amini Yesu. Kwenye ma radio, amini Yesu. Kwenye masoko, amini Yesu. Ma university, amini Yesu. So watu wanajiuliza maswali, kwa nini? Mafaa gani iko kumwamini Yesu? Mafaa gani ya kukuwa Mkristo? Kwa nini mnatusumbua? Kwa nini mnatutesa? Haleluya. Unajua hata mimi zamani wakati nilikuwa nacheza basketball, nilikuwa swali walikuwa wananisumbua nao sana. Watu wanakuja kunihubiri, oh Timothy amini Yesu, Timothy amini Yesu, toa hizo dread, Timothy amini Yesu. Na mimi naambia wa jamaa, mnanisumbua. Niamini Yesu kwa nini? Kwa nini kuamini Yesu? Najua na wewe leo katika maisha yako unajiulizaka, kwa nini pastor wako anakusumbua kukuita kanisani? Kwa nini sauti unakuita mama fulani, baba fulani, tuwe kanisani? So unajiuliza, wanatusumbua. Sasa leo nataka tuingie katika hali ya ufunuo. Kwa nini tuamini Yesu? Mafaa gani iko ya kumwamini Yesu? So ndio mafundisho yangu ya leo. Najua iko simple na ni ya baraka sana. Kitu ya kwanza, kwa nini tuamini Yesu Kristo? Kwa nini tuamini Yesu? Kwa nini tumfuate? Kwa nini tumpande? Kitu ya kwanza tunaenda, haleluya. Yohani inasema nini? 1:12 inasema nini? Kwa wale wote walimwamini, haleluya, wale walimpokea Yesu walipewa mamlaka ya kufanyika wana wa Mungu. Pale katika Ufunuo nitakukwaza kidogo. Wale walimpokea na wale walimwamini aliwapatia uwezo ya kufanyika, to become ndio Kiingereza, devenir mu français, enfant de Dieu, son of God, mtoto wa Mungu. Swali iko pale ni nini? Sasa utaniuliza, Apostle KAHOLLY, watu wote ni watoto wa Mungu? Watu wote sasa kama unasema ni wale wanaamini Yesu tu ndio watoto wa Mungu. Sasa sisi wenyewe hatupendake Yesu, hatupendake mama kanisa yenu, hatupendake mambo ya Biblia, sisi ni wanani? Haleluya. Ni swali nzuri sana ndugu yangu, lakini nataka kwanza nikuambie na nataka nipige msumari, nataka nisizitie. Kwa nini kuamini Yesu? Faida gani iko kuamini Yesu? Nakumbuka mtumishi wa Mungu Paulo mtume alikuwa mkubwa kwa miaka kwa Yesu. Akaangalia maisha yake, aliacha bibi na watoto, wanaenda Kapernaum, wanaenda Israel, wanashuka wanaenda Galilea, wanaenda Bethania, wanaenda akasema hapana. Eh bana Yesu, sorry, nina vitu vya kuambia. Nina vitu vya kukuelezea saa hii. Yesu akasema okay, vashibu, sema nini shida yako? Asema baba, unatuchokesha. Kama tuko hapa bananituma waposto wafuasi wako na mimi bananituma nikuelezee kwa nini sasa unatusumbua kutupandisha milima na mabonde. Tunakufuata saa baduru, tunakufuata saa vile vipofu, tunakufuata saa vile hatutumikishe akili. Huko natubeba beba, leo kumitumbu, leo tunaenda mamilima, leo tunaenda Kapernaum, kesho tunaenda Galilea. Sasa bwana bananituma tuongee na wewe. Yesu akasema basi sema shida yako ni gani? Asi baba, tutapewa nini?
Faida gani tuko nayo? Si baba bazima tunaacha majamaa, tunaacha makazi yetu, tunaacha mafamilia, tuko na kufuata, tutapata nini? Ndugu yangu, acha nikuulize kuna swali yenye unapasha kujiuliza mu maisha yako. Kila kitu yote yenye unafanya, ukajiuliza ile swali, utaona jibu na maisha yako yatakubariki na maisha yako yatabarikiwa. Na ile swali unajua ni nini? Kila kitu utawahi kufanya katika maisha yako, kila kitu utapanga katika maisha yako, na kila kitu utapenda kufanya, ujiulize faida yangu iko wapi? Kila kitu unafanya mama yangu, kila kitu unafanya kijana, katika jina la Yesu na kuongezea hekima. Usifanyefanye vitu bila kujiuliza ile swali, faida yangu ni nini mwa hii vitu? Tunalima mashamba ndio, lakini faida yangu ni gani mwa hii mashamba? Tunahubiri injili ni mzuri, lakini faida yangu ni nini? Ninaenda kuolewa ndio, lakini faida yangu mundoa ni nini? Ndaoa mwanamke ndio, me faida yangu ni gani mwa mwanamke? Nimezaa watoto ni mzuri, lakini faida ni gani mwa watoto? So usifanye vitu bila kujua faida yako ni gani. Sababu ukafanya vitu bila kujua faida, utafanya vitu kijinga kijinga, utafanya vitu bila motivation, utafanya vitu bila nguvu, bila uhakika na bila maendeleo. Juu ya nini? Uko natumika vitu na vina faida. Najua inaonekana kama ni kipagani, lakini ni njoo hekima ya kimungu. Inaonekana kama unachanganyikiwa kidogo kwa hii message, lakini nakwambia niko naongea kwa ufunuo. Fanya kila kitu yote na ujiulize the big question, faida yangu ni gani? Kwa nini baba pastor anatuta kanisani? Kwa nini kuomba na kufunga? Kwa nini nijue Biblia? Faida ni gani? Haleluya. Paulo nakashimama akasema, Yesu, nataka nikuulize leo, faida yangu ni gani kwako? Tunatembea sana, viatu natuisha, tunachekelewa mamigini, watu wanatuita wababa wa irresponsible, wanasema tumechanganyikiwa. Sasa baba yangu, hatutatembea tembea sama mbuzi, hatutatembea tembea sama kondoo. Tunakuuliza swali, faida yetu ni nini kutembea na wewe? Haleluya. Oh, Swahili Gospel TV. Bandugu, faida yetu ni nini kukufuata Yesu? Faida yetu ni nini kwenda nyuma yako? Faida yetu ni nini kutembea na mamitumbu? Faida yetu ni gani? Yesu akaangalia akacheka, akasema Petro nasema mzuri, lakini acha nikwambie, faida njoo hii. Wale wote watanifuata, wale wote wataniamini, wale wote watatembea na mimi, kitu ya kwanza watapata kwanza 100 hapa kudunia. Hapa kudunia watapata 100 na mbinguni uzima wa milele. Mimi nashangaa Bakristo wengi wanadharau maisha hapa duniani. Oh, tusipende dunia. Mwanapenda dunia ni rafiki wa shetani. Mwanapenda dunia ni rafiki, ni mpagani. Shiba Kristu hatupashe penda dunia. Lakini Yesu alisema hapa duniani kwanza. Ni kusema kuenjoy yako haitaanzia mbinguni. Kuenjoy yako inapasha kuanzia hapa. Hapa duniani mtapata 100. Mtapata 100 kwa 100 hapa duniani. Ni kusema Mkristo mwenye hapendi kuendelea, Mkristo mwanawaza kubarikiwa, kukuwa na franga, kuoa, kuolewa, kukuwa na gari nzuri, kukuwa na nyumba ya mzuri, kusafiri, kuenjoy, kufurahi, kukuwa na afya nzuri. Ule Mkristo kama awaze vile ni ujinga. Ni ujinga, na mimi nasema ni ujinga. Kila Mkristo wote anapaswa kujua kitu moja, kwamba hapa duniani utapata kwanza 100. Kazi nzuri ni yako katika jina la Yesu. Bibi mrembo mzuri ni wako. Bwana mzuri wa akili ni wako. Batoto wazuri wenye akili kwa masomo ni bako. Gari ya mzuri kuuza ni yako. Usema sio no, unaona chitu kwenda mbinguni. Yesu anasema hapana, msikimbilie kwanza mbinguni. Pale kwanza 100 duniani. Hakuna kwanza kwenda mbinguni, hapana. Muenjoy maisha. Msende kwanza mbinguni haraka, mkule kwanza matunda ya nchi. Yesu anasema wale watakuwa waaminifu ndio watakula matunda mema ya nchi. Bandugu, kukula matunda mema ya nchi hautaanzia mbinguni. Hapa ndio unapaswa kula mzuri. Mwa hii dunia ndio unapaswa vala mzuri. Vala mzuri ndugu yangu, haiko zambi. Mungu amekwambia hapa duniani kwanza ni 100. Ni kusema vala koti ya mzuri, vala kikwembe ya mzuri, vala bazin riche ya mzuri, ujiorganize juu ya sante yako. Haiko makosa, haiko zambi. Lazima kwenda tuenjoy maisha hapa duniani kwa sababu ni ahadi ya Mungu. Kitu ya pili, uzima wa milele. Oh, haleluya! Uzima wa milele, tutaishi na Bwana. Kula kuna njaa, kula kuna kilio, Hakuna vya kupigana, hakuna vya kuuana, hakuna mavita. Tutaishi katika raha milele na milele. Lakini jibu ya Yesu nilifurahia, mtaanza kwanza duniani. Mtaanza kwanza wapi? Duniani. Ile ni faida tunapasha kujua. Fanya kitu unajiulize, faida niko nafanya ni gani? Tunahubiri injili, faida yetu ni gani? Tunafunga na kuomba, tutapata nini? Tunapanda milimani kutafuta Roho Mtakatifu, kitu gani tutapata? Tunalima mashamba, faida yetu ni gani? Usifanye vitu bila kujiuliza kama Paulo. Usifanye vitu kujiuliza kama vile Petro, Baba, tutapata nini? Kitu ya kwanza ninataka nikufunulie sasa mafundisho ya leo, kwa sababu hapa ndio mimi naanza fundisha. Ya kwanza nimesema wale wote walimwamini Yesu na kumpokea, aliwapatia uwezo ya kufanyika wana wa Mungu. Oh, haleluya! Batu yote habiko batoto ya Mungu, lakini batu yote ni viumbe vya Mungu. Na unaweza kuwa mugari, mutaksi, mumasomo, mujamaa, usiwaze kama batu yote ni batoto ya Mungu. Hapana, batu yote ni viumbe vya Mungu. My God Jesus. Watu wote Mungu aliwaumba, lakini wote haiko watoto ya Mungu. Nataka kukuambia kitu moja. Mnaweza kuwa kwa masomo, lakini mtoto wako atakujua juu ya nini, anajua ni baba yangu. Bale watoto wote kwa masomo haiko watoto yako, lakini mtoto wako atakureconnaître juu na ADN yako. Mtoto yako atakureconnaître juu na jina yako. Mtoto yako atakureconnaître juu na buso yako. Ninataka sema kitu moja, wale walimwamini Yesu, wale walimpokea Yesu, aliwapatia uwezo ya kufanyika wana wa Mungu. Kufanyika wana wa Mungu ni kusema tuzaliwake watoto ya Mungu, me tunazaliwaka viumbe. Ninajua niko na kukwaza, ninajua wakati unajiuliza maswali, kila mtu yuko mtoto wa Mungu. Ukamwamini Yesu, ukampokea katika maisha yako, Mungu anakupatia uwezo, the capacity to become a son of God. Ile ni ya kwanza, unakuwa mtoto wa Mungu na ni faida kubwa sana. Kitu ya pili, kwa nini kwenda kanisani? Kwa nini kuomba Mungu? Faida gani tutapata? Kuomba, kuimbia Mungu, kutoa sadaka, tutapata faida gani? Faida ya pili ni kusamehewa dhambi. Yohani wa kwanza inasema nini? 1 Jean 8 inasema nini? 1 Jean 1:9 inasema nini? Kama mkatubu dhambi zenu, Mungu ni mwaminifu na mwenye haki kuwasamehe na kuwatakasa na uzalimu wote. Bandugu bapenzi, dhambi zako zinaweza samehewa wakati unampokea Yesu, unamwamini katika maisha yako, ndio mafaida zile, unapata uwezo ya kufanyika mtoto wa Mungu. Kitu ya pili, unasamehewa dhambi zote. Wanadamu wanaweza bakia na historia zako, tunamjua ni muyai, tunamjua ni mvuta bangi, tunamjua ni muuaji, tunamjua yule ni kahaba, tunamjua ule na tabia mchafu, ule ni mchawi, tunamjua. Ndio ni wanadamu ndio watabakia na historia yako ya zamani. Oh, haleluya! Lakini wewe mbele ya presence ya Mungu umekuwa kiumbe kipya, na ndio maana Biblia inasema ya kwamba, oh haleluya, wale wote walimwamini Yesu Kristo, mambo ya kale yametoka, mambo yote yanakuwa mpya. Ndugu yangu, macho ya Mungu haiangaliake jana, macho ya Mungu haiangaliake kesho, macho ya Mungu inaangaliaka saa hii. Mtu mmoja anaitwa Musa akapanda katika mlima wa Sinai. My God Jesus. Sikiliza hii ufunuo ndugu yangu. Akakuta moto iko na waka kwenye mti, na mti hailunguke na mti haichomeke, lakini moto iko na waka ndani. Akasikia sauti inatoka ndani, haleluya, inasema, Musa, ondoa viatu vyako kwa sababu mahali huko ni mahali matakatifu. Sikia na ufunuo. Mungu ndiye ataondoa dhambi katika maisha yako. Mungu ndiye atakutoa viatu kwa sababu unakuwa katika mahali matakatifu. Na mahali matakatifu ni mahali gani? Mahali matakatifu ni maisha ya Ukristo, ni maisha pamoja na Mungu. Nani atakutosha viatu? Ni Mungu mwenyewe. Oh, haleluya. Ndio faida ya pili, Dieu te pardonne. Mungu anakusamehe dhambi zako na unakuwa kiumbe kipya. Ya kale yamepita, sasa yote imekuwa mpya. Bandugu, utatoa viatu. Musa, toa viatu yako. Ile ni faida ya pili. Ni kusema dhambi zako zote hazina tena uweza juu ya maisha yako. Natasema hivi, hakuna laana juu ya maisha yako. Shetani hata kuhukumu tena, umekuwa huru. Na akakuwa kukukumbusha dhambi zako, mwambie shetani, sorry, nimekuwa kiumbe kipya, ya kale imeshapita, hivi nimekuwa mtoto wa Mungu, nimesamehewa dhambi zote. Oh, haleluya! Ndugu yangu, umesamehewa. Wakati unamwamini Yesu, umesamehewa dhambi.
Biblia inasema nini? Nafsi inayofanya dhambi ndio itakufa. Lakini ukakiri dhambi zako, unazitubu mbele ya Mungu na Mungu anakusamehe, anakufanya kiumbe kipya. Wale wataingia mbinguni ni wale wamepokea neema ya faida ya Ukristo, kukuwa mtoto wa Mungu na kusamehewa dhambi. Na kitu ya tatu ya maana nataka kuambia tena, tumalizie hapa. Oh, haleluya. Nataka kumalizia hapa kitu ya maana sana, nitakubariki sana kwa sababu Mungu wetu ni mwema. Inasema hivi, Wakorinto wa pili mstari wa 8 mpaka 9 nasema nini? Kwa sababu tumepata neema kupitia Bwana wetu Yesu Kristo, yeye alijifanya maskini ili sisi tutajirike. Oh, Wakorinto wa pili 8:9 inasema kwa neema tumepata. Oh, haleluya. Ni nini neema tumepata katika Kristo? Yeye alijekuwa tajiri amejifanya maskini ili sisi wakawera chiwa maibobo tutajirike. Ndio kitu ya tatu. Ya kwanza unapewa mamlaka kukuwa mtoto wa Mungu. Ya pili umesamehewa dhambi. Ya tatu unatajirika. Na ile utajiri usiwaze ni ya kiroho tu, ni utajiri wa dunia. Bandugu, basi kudanganye. Wewe ukapenda dunia unakuwa mtoto wa shetani. Mungu alipenda dunia. Yohani 3:16 inasema nini? Mungu alipenda ulimwengu hata akamtoa mwana wake wa pekee. Kama Mungu anaweza penda ulimwengu, wewe ni nani uchukie? Kama Mungu anaweza penda dunia, kwa nini wewe uchukie dunia? Kila kitu utaifanya, uifanye kwa mipango, uifanye sawasawa na mapenzi ya Mungu. Bandugu, furahia dunia. Penda utajiri, penda maisha mazuri. Usikuwe mchafu juu ya Mungu. Hapana, unadanganyika. Oh, niko mchafu hivi, sipendake vala, juu niko Mkristu, sipendake vitu vya maridadi, madhahabu, juu niko Mkristu, mimi sipendake vya bei bei, juu niko Mkristu. Hapo unadanganyika. Yeye aliyekuwa tajiri alijifanya maskini ili sisi, oh my God Jesus, ili sisi tutajirike. Ndugu yangu, kuna faida kwenda kanisani. Kuna faida kukuwa Mkristo. Kuna faida kuomba. Kuna faida kumwamini Yesu ndani ya maisha. Acha nimalizie na hii neno, Yohani 3. Rafiki yangu Nikodemu akaenda kumuona Kristo Yesu. Unajua Nikodemu alikuwa tajiri. Ya pili alikuwa mwalimu wa sheria. Ya tatu alikuwa mfarisayo. Ni mtu alijulikana sana. Lakini kwa sababu alikuwa anasikia sauti ya Yesu Kristo, akaona kama ni haya kwenda kuona Yesu mchana, kwa sababu ilionekana kama atajishusha na watu wanaweza kumchekelea. Juu wakati wa Yesu watu wengi walimdharau, watu wengi walimuona bure. Kumbe ni Mungu mzima alijifanya maskini ili atutajirishi, ili wengi waokoke, wasamehewe dhambi. Haleluya. Nikodemo akaenda usiku, akasheshera usiku kumtafuta Yesu. Kitu ya kwanza Nikodemo alisema, Bwana, ninaamini kama hivi vitu uko nafanya, haungekuwa na Mungu hauwezi fanya vitu kama na hii. Yesu akamwambia, akashuka akasema, Nikodemo, ili uokolewe unabidi kuzaliwa mara ya pili. Nikodemo akasema, mi baba mzima wa mandevu kama na nzezeeka, namna gani nitaingia katika tumbo ya mama yangu? Ndugu yangu, kuna neema kwa wale wamekutana na Yesu. Kuna neema ya kuzaliwa mara ya pili. Kuna neema dhambi zako zisamehewe. Kuna neema dhambi zako zisamehewe. Dhambi zako zinaweza kukubeba katika moto. Dhambi zako zinakubeba katika moto wa milele. Lakini nakwambia leo kuna neema. Oh, haleluya. Namalizia hapa nasema leo kuna neema kwa yule yoyote, kuna faida kwa yule yoyote atamwamini Yesu Kristo. Kwa yule yoyote ataenda kanisani kuamini Yesu Kristo kama Bwana Mwokozi, atapokea mamlaka ya kufanyika mwana wa Mungu. Ukakuwa mwana wa Mungu, mbingu inakujua. Ukakuwa mwana wa Mungu, wa malaika wanakujua. Ukakuwa mwana wa Mungu, siku utakufa utaishi milele pamoja na Kristo, kwa sababu wewe uko mwana wa Mungu. Na ukakuwa mwana wa Mungu, nani atakugusa? Ukakuwa mwana wa Mungu, nani atakulaani? Lahana ina nguvu zako. Lahana hazina nguvu juu ya maisha yako. Mikoshi hazina nguvu maisha yako. Mabaya hazina nguvu maisha yako. Wale wote watakutakatia mabaya, wale wote watakuchimbia mashimo, wale wote watakutafutia mabaya, watakutana na Mungu wako, kwa sababu Mungu amekuwa baba yako. Nikupatie shairi ya mwisho ili nimalizie hapa. Tuko kwenye channel inaitwa Swahili Gospel TV, na mimi naitwa Apostle Timothy Kaholly. Tuko hapa Trondheim tunafanya hii video. Bandugu, acha nikupatie verse ya mwisho ili tumalize. Na ni verse ilikuwa imenibariki kabisa. Ni verse ilibariki maisha yangu mpaka ikanipatia hamu ya kuhubiri tena zaidi. Sikiliza Apocalypse chapitre 7 verset 9. Ufunuo 7:9 inasema hivi: kwa hiyo nikaona. Haleluya. Paulo anasema katika kichanga ya Patmos, Yohana anasema kwa hiyo nikaona kwa macho yangu, nikaona watu wengi watu wenye watu hawawezi kusabia. Yohani anasema katika kisanga ya Patmos amepata ufunuo na Roho Mtakatifu, anaona vitu viko napitikana mbele ya kiti cha Mungu. Anasema nikaona, angalia, kuna watu wengi. Haleluya, watu wengi. Ya pili, watu wenye hawawezi kusabika, hawezi kuwasabia. Anasema hivi, watu wa kila lugha, wa kila taifa na kila kabila na kila nchi. Haleluya. Nasema na kila lugha. Bandugu wapenzi, anasema hivi, na wale watu walikuwa mbele ya kiti ya mwana kondoo, oh, na wanavaa mavazi meupe. Haleluya. Ndugu yangu, nataka sema kitu moja nimalizie. Kuna watu wanawaza kwamba kuzimu katika moto wa milele watu watakuwa wengi. Kuna watu wanahubiri injili ya kuogopesha watu. Kuna watu wanahubiri injili ya sheria. Na mimi nataka sema tena hivi, sheria haiwezi kuokoa mtu. Sheria ilishindikana tangu zamani kubadilisha maisha ya mwanadamu, kwa sababu kwenye sheria iko kuna unafiki. Lakini neema katika Yesu Kristo inaweza kubadilisha maisha yako na unakuwa kiumbe kipya. Na neema ni nini? Neema ni Mungu ndio anakuja kukutafuta. Neema ni Mungu ndio anakuja kukutafuta. Haiko wewe ndio utafanya nguvu zako umpendeze Mungu. Hapana, ni Mungu anakuja kukutafuta. Yohani 3:16. Mungu anakutumia mtoto wake, anakupatia nguvu, anakupatia uwezo ya kufanyika wana wa Mungu. Ya pili, anakusamehe dhambi, anakutajirisha. Na ya mwisho
Tulikotoka mbali tumefika hapa, naye Baba Mungu ametusaidia.